Wapo wengi wa aina hiyo.
Mmenunua tangu mmenunua hamjaongeza jengo lolote.
Hapana, tumeendelea tu kurekebisha yale yaliyokuwepo.
Kwenye ile sports.
Kwa hiyo haya yote yalikuwa ndani ya hiyo 1.8.
Ilikuwa ndani ya Ndio ukweli.
Academics.
Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, katika majengo yote tunafanyia renovation kwa milioni 300 ambayo ilitoka serikalini. Kasoro jengo hili ndio ambalo limebakia ambao tutalipangia bajeti.
Okay.
Kuna huduma za wanafunzi.
Hiyo angefanya.
Wanafunzi huwa wanajihudumia kwa yes.
Ndio hii. Hapa ni water dispenser, sio?
Ndio.
Okay. Supplier ndiye anaye replenish au ni sio tu control ni chuo?
Ni supply huyo Eco Water anaendelea.
Supplier bado anaendelea ku yeah, then you guarantee
Kwa bei nafuu.
Kwa hili jengo lilikuwa ni bweni kwenye hili New Helens ndio ambalo limebakia bado hatujalikarabati, lakini tutaweka kwenye mipango yetu kuongea bajeti kwa ajili ya kukarabati, kuongeza madarasa.
Halitumiki, linatumika.
Sasa hivi halitumiki na majengo mengine yako kwenye hali kama hii wakati tunanunua. Kweli limebakia lakini ile eneo lote ndio litakuja kuwa
Ah, naona
ndio ina incubation.
Hili lilikuwa ni bweni.
Kwa wakati ule.
Hili lilikuwa ni bweni. Hili nalo lilikuwa ni bweni, lakini bado hatujaweza kulirekebisha kwa sababu ya budget.
Karabati.
Kimewekwa kwenye bajeti ijayo, sio?
Tutaweka kwenye bajeti.
Kubwa.
Ule mpaka uko wapi nani? Mpaka wa shule kuanzia baada ya ile.
Nyuma ya hili bweni.
Eneo lina ukubwa gani?
Kwa hii iko ndani ya
Eka Kwa sasa ndo tunaenda na ile shule ya Hillcrest.
Anafasi wanafunzi wanalala.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Wanapanga.
hapa tulipo unapoona huku ni hostel kwa wanafunzi 400 wanalala, na hapo ndo cafeteria, na kwenye master plan hapo ndo itakuwepo zile student support services, itakuwa zile cafeteria hata kwenye ile master plan. Alafu ile shule sasa hii ya huku ndio ile New Helens ndio tunaimaliza, tunaingia ile shule ya kwanza tulionunua juzi. Kule ndio tulipoanzia 2017. Pale chini kuna madarasa
Haka kaukuta mnakaona katikati chini ndio mpaka wa
Ile
Kwanza na shule kila mbili eneo karibu.
shule ya kwanza iliyonunuliwa, alafu hii ni shule ya pili
Ile si ndio ya milioni 700?
Milioni 700.
Hii milioni 700.
Maybe 1.5 kama 1.8.
Kwa huku services zilizopo kuna madarasa pale ambapo wanaingia wanafunzi 426, kuna library iko kule chini, kwa kule tuna hostel ya watoto wa kike 102 na hapa ndio hiyo. Kwa tunaweza tukarudia kwa hapa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Swali langu linasimama hapo. Nitaka kujua mpaka sasa hivi wanafunzi wote wanalala humo ndani au kuna wanaolala
Wapo wengi wanalala nje. Tuna wanafunzi 1700 hapa ndani, hostel zinachukua huku 102 90 na pale juu kama 100, takriban 300.
Walio wengi.
Kwa hiyo wengi wanalala nje.
Bado wana wengi wako private hostel.
Samahani, wanaolala nje ni kwenye program ya chuo au private arrangement?
Private arrangement.
Changamoto wanazozipata
Unajua hiyo imekuwa ni habari mchanganyiko, maana wananchi wa kawaida hapa wameona ni fursa kwa sababu wamejenga hostels, lakini sisi kama chuo pia tunaheshimu hilo, lakini tunatambua kuna umuhimu pia wa kuweka hostels huku ndani.
Yeah. Lakini ma campuses nyingi ukiacha Dodoma nyingi, hata Dodoma University kuna wanafunzi wengine wao
Pale tuna Dodoma tuna nafasi 30,000 accommodation.
Campus
Kwa hiyo tunao wanafunzi kama 3,400 wamechanga.
wanakaa nje. Kwa hiyo it will always be a long term program.
Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaweza tukarudia huku.
Rudia na
Samahani, haya matofali ya kuchoma haya, kwa hiyo ni imara, kwa hiyo inafaa kukarabati, sio kuvipiga chini. Na majengo mengine yote yalikuwa kwenye
Chuo bora cha biashara kinachoongoza Tanzania, 65 kilianzishwa, hakijawahi kudorora. Chuo bora cha biashara kinachoongoza Tanzania, 65 kilianzishwa, hakijawahi kudorora. Usimamizi wa biashara, ugavi na wasibu, usimamizi wa masoko. Usimamizi wa biashara, ugavi na wasibu, usimamizi wa masoko.
Hapa ni nje ya chuo. Hiki kitu chote tunakiona hapa hapana, ni nje ya chuo.
Hivi sio vyetu.
Kwa ni majengo haya kwenda.
Na ndio maana tunaona huku
Wameweka uzio.
lakini haya ni chuo. Sasa hii ndio ile shule ya kwanza ambayo inaenda kwa daktari nazungumzia.
Na wananchi.
Hizi zote ni fursa za wananchi.
Hayo maduka ni ya chuo.
Hizi ni wananchi wamefuata chuo.
Sasa muhimu wa
Ndio wote huku ni wananchi.
Na wawekaje?
Nadhani ndio first priority. First priority. Na the first complaint itakuwa
Kwa viwanda bora, baada ya masomo ajira. Kwa viwanda bora, baada ya masomo ajira. Twajivunia chuo bora cha biashara Tanzania, najivunia chuo bora cha biashara Tanzania. Under NACTE Tanzania, CBE tunaongoza. Under TCU Tanzania, bado tunakimbiza. Under NACTE Tanzania, CBE tunaongoza. Under TCU Tanzania, bado tunakimbiza. Kwa viwanda bora, baada ya masomo ajira. Kwa viwanda bora, baada ya masomo ajira. Twajivunia chuo bora cha biashara Tanzania, najivunia chuo bora cha biashara Tanzania. Oh.
Biashara kinachoongoza Tanzania. 65 kilianzishwa, hakijawahi kudorora. Chuo bora cha biashara kinachoongoza Tanzania. 65 kilianzishwa, hakijawahi kudorora. Usimamizi wa biashara, ugavi na uhasibu, usimamizi wa masoko, usimamizi wa biashara, ugavi na uhasibu, usimamizi wa masoko kwa viwanda bora, baada ya masomo ajira.